Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Katika kusaidiana katika mambo ya kheri, kwa kuwa tunaingia katika mwezi wa Rajab ambao kwa mbele yetu ni moja katika miezi minne mitukufu, tutayasoma maneno ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah alipokuwa akizungumza nasaha na kubainisha kile kilichothibiti na ambacho hakijathibiti katika mwezi huu na mwezi unaokuja mbele yake, mwezi wa Shaaban. Na haya maelezo aliyataja katika moja ya al-liqa ash-shahriya allati tatimu lailata al-ahdi ath-thalith min kulli shahr. Na hii liqa ilikuwa katika al-lailatu hadhihi al-lailatu lailatu al-ahd al-hadi wal-20 min shahr Rajab, mwaka ulikuwa ni 1417, 1417. Akaanza utangulizi Sheikh rahimahullahu ta'ala, kisha akasema ladaina alyawm mawdhu'un wa huwa annana al'ana fi shahr Rajab. Mbele yetu leo kuna maudhui ambayo sisi tupo katika mwezi huu wa Rajab. Wa shahru Rajab huwa ahadu al-ashhur al-arba'ati al-hurum, na mwezi wa Rajab ni moja katika miezi minne mitukufu. Al-ashhur al-arba'ati al-hurum hiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab. Miezi minne mitukufu katika Uislamu ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne, na sijakosea Kiswahili. Wa Rajab, na mwezi wa Rajab, kama qala Allahu ta'ala, kama Allah alivyosema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Qala, amesema Shekhe rahimahullah, waqad warada fi hadha ash-shahri salawatun wa siyamun wa adhkarun lakinaha kulluha dhaifa, na zimekuja katika mwezi huu sala na funga na adhkari za kufanywa, lakini zote zote ni dhaif. La tathbutu biha hujja, hapathibiti kwazo hoja yoyote. Wala tuthbatu biha sunna, wala pathibitishwi kwazo sunna yoyote. Wa idha thabata dhalika fa innahu la yajuzu lilinsan an yaqul, na litapothibiti hilo basi haifai kwa mwanadamu kusema hadha shahru muharram, huu ni mwezi mtukufu, saazidu fihi min salati au azidu fihi min dhikri au azidu fihi min siyam au ma ashbaha dhalika. Huu ni mwezi mtukufu, mimi nitazidisha kusali sana, nitazidisha kumdhukuru Allah sana, nitazidisha kufunga sana au mashbaha dhalika, mfano hayo. Limadha la yajuz? Kwa nini nasema haifai? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam adraka hadha ash-shahr, kwa sababu mtume ulimdiriki mwezi huu, alifikiwa na mwezi huu. Fahal zada fihi ala ghairihi, je, alizidisha chochote dhidi ya mwezi mwingine? La, hapana. Idha lam yazid fihi ala ghairihi falaysa min haqqina an naqul, ikiwa yeye mtume akuzidisha chochote ndani ya mwezi huu juu ya mwezi mwingine katika ibada au vitu vingine, basi si katika haki yetu sisi kusema innahu shahrun muharram nazidu fihi ala ghairi, kwamba huu ni mwezi mtukufu tutazidisha ndani yake juu ya mwezi mwingine katika ibada. Liannana nahnu muttabi'una walasna mubtadi'ina, kwa sababu sisi ni wenye kufata, si wenye kuzua katika dini. Walau anna al-insan fima yataqarrabu bihi ila Allah ittaba'a dhawqahu au ittaba'a ra'yahu la asbah bila din, na laiti ingekuwa mwanadamu yeye katika yale mambo ya kujikurubisha kwa Mola wake, kujikurubisha kwa Allah, anafata ile ladha ya matamanio yake, kwamba kitu ambacho anakiona ndani ya moyo wake kitamu, na anafata rai yake, atakuwa mwanadamu huyu atapambauka pasi na dini. Liannahu innama yattabi'u hawa, kwa sababu si vinginevyo yeye anafata matamanio yake. Na Allah azza wa jalla amesema, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani mpotevu zaidi aliyepotea kuliko yule mwenye kuyafata matamanio yake pasi na uongofu wote kutoka kwa Allah. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika ya Allah hawaongozi watu madhalim, kama ilivyokuja katika sura Al-Qasas aya 50. Idhan, kwa ajili hiyo anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, alaina alla nakhussa shahra Rajab illa bima khassahu Allah bihi wa rasuluhu, wajibu wetu tusiuhusishe mwezi wa Rajab isipokuwa kwa kile alichokihusisha Allah na mtume wake. Annahu shahrun muharram, Huu ni mwezi mtukufu, yataakadu fihi ijtinabu almuharramati, inawajibika yani inatilikika mkazo ndani yake kujiepusha na mambo ya haram. Wa annahu la yahillu fihi alqital ma'a alkuffar fa innahu shahrun muharram, na kwamba haihalaliki ndani yake kupambana kupigana na makafiri kwa sababu ni mwezi mtukufu. Wal ashhur alhurum la qitala fiha, na miezi mitukufu hakuna kupigana ndani yake, illa idha badauna bilqital, isipokuwa pale watapotuanza kutupiga vita, au idha kana dhalika silsilatun qitaliyan imtaddat ila shahri almuharram, au itapokuwa huo ni mwendelezo tu wa mapambano ambao umeendelea mpaka katika mwezi huu mtukufu. Kadhalika aidan akasema shekhe pia vile vile, nahnu alana fi nisfi alakhir min shahr Rajab, haya alivyokuwa akitoa maelezo kwamba hivi sasa sisi tupo katika nusu ya mwisho wa mwezi wa Rajab, muqbiluna ala shahri Sha'ban, tunauelekea mwezi wa Sha'ban. Fahal shahri Sha'ban maziyatun ala ghairihi, je, mwezi wa Sha'ban una fadhila, una ubora dhidi ya mwezi mwingine? Aljawabu naam, ndiyo. Lahu maziyatun ala ghairi fi siyami faqat, una ubora katika miezi mingine katika kufunga peke yake. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yakthiru min siyamihi hatta kana yasumuhu kullahu illa qalilan minhu, Mtume alikuwa akikithirisha kufunga kwake mwezi huu wa Shaaban mpaka alikuwa akiufunga wote isipokuwa baadhi tu ya siku chache. Fa iktharu siyamu fi Shaaban min as-sunna, amma fi Rajab fala. Anasema Sheikh rahimahullah, kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban ni katika sunna, ama katika mwezi wa Rajab ni jambo ambalo halipo, ama katika mwezi wa Rajab ni jambo ambalo halijathibiti. Muislam alifahamu hilo. Wewe ukitaka kufanya ibada, tazama radhi za Mola wako. Haimaanishi ukiambiwa hili jambo ni haram au hili jambo halijathibiti kwamba watu wanazuiliwa wasifanye kheri. Ndivyo baadhi ya watu wanavyosema, hawa hawataki kheri, hawa vivu, hawa kila kitu kwao ni haram. La, ili wewe upate radhi ya Mola wako, hiyo ibada pia uifanye katika misingi aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laiti ingekuwa kila mmoja anafanya ibada kwa matako yake, ingekuwa yani dini hii sio ile aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ingekuwa kila mmoja anabuni atakavyo. Sasa kufata pia intekana ufate namna alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio jambo ushalizoea, sio jambo tayari ushalipenda wewe, sasa unalinyang'ania. Na hapa tunazungumza na kutanabahisha vile vipeperushi vitavyoenezwa katika mwezi huu na zile message zitazokuwa zinarindima katika mwezi huu na zile hadithi zisizokuwa na maegemezo zitazokuwa zinasambazwa katika mwezi huu, akisingiziwa Mtume wa Allah. Mtu akifunga katika siku fulani malipo yake ni sawa na malipo ya Nabii Ibrahimu, malipo yake sijui kama ya Nabii Musa. Yote yametokea wapi haya? Mwanadamu anatakikana ahakikishe katika ibada zake anamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa kama tunavyo mara nyingi tunavyoyataja maneno aliyotaja Abdurrazzaq katika musannaf yake rahimahullahu ta'ala ya tabi'i Sa'id ibn al-Musayyab rahimahullahu ta'ala hinama naha ar-rajula biruku'i ba'da tulu'i al-fajr, alipomkataza mtu kusali baada kuchomoza alfajiri, yule mtu akanaha an yarka'a, alimkataza kukusali. Yule mtu akasema ayuadhibani Allahu ala sala, hivi mimi Allah ataniadhibu kwa kusali? Mimi nasali, Allah vipi ataniadhibu kwa kusali? Akamwambia la, hakuadhibu kwa sala, bali atakuadhibu kwa mukhalafatuka lisunna, kule kwenda kwako kinyume na sunna. Kwa hiyo hii ni hoja kama anavyosema Sheikh Al-Albani, wa hadha silahun qawiyun ala al-mubtadi'a alladhina yabtadi'una fi ad-din wa yuhsinuna al-umur. Na hii ni silaha na ni hoja matini kwa watu wa bid'a, wale ambao wenye kuzusha mambo katika dini, wenye kufanya mambo mazuri katika dini, kisha wanapokatazwa yunkiruna ala ahli sunna inkarahum ala dhalika, wanawapinga ahli sunna kuliko wapinga kwao katika jambo hilo. Wanasema kwamba wao wanapinga kusali, wanapinga tusifanye ibada. La, lakini wao wanachokatazwa ni kule kutofautiana, kule kwenda kwao kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama radhi ya Mola wako inapatikana katika kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli zake, katika matendo yake, katika ibada zake. Ibada yako ili iwe sawa, iwe kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni nukta ya mwanzo. Nukta nyingine itakuja kuhusiana na masala ya Mi'raj na mfano hayo ambayo yamezuliwa katika Mwezi huu. Nasalullah salamata alafia, wallahu a'lam.